Naam, karibu tena mtazamaji. Ni kwamba kwa hivi sasa serikali imeanzisha hatua ya kuhamasisha hisa za kampuni ya kitaifa ya kuweza kusafisha mafuta rasilimali zake za gharama ya shilingi bilioni 150 hadi kwa halmashauri ya Kenya Pipeline KPC. Kampuni hiyo iliyoko huko Changamwe, Mombasa, ina ardhi ekari 300.
What cabinet did last
Serikali inaazimia kutumia matangi ya kampuni hiyo kwa mabohari ya kuhifadhi gesi ya kupikia. Waziri wa Kawi Davis Chirchir amesema mageuzi yao ni kufuata kampuni ya utafiti ya PricewaterhouseCoopers kubaini kuwa hiyo ndiyo njia salama ya kunusuru rasilimali za kiwanda hicho. Waziri wa Kawi Davis Chirchir alifanya mkutano wa faragha wa saa 6 na viongozi wa kaunti ya Mombasa akiwemo Gavana Abdulswamad Sharif Nassir kabla ya kutangaza hatua hiyo.
What cabinet did last month on 18th, this month on 18th July 18th, was approved the acquisition of KPRL by Kenya Pipeline Corporation through transfer of shares, acquisition by transfer of shares, which is basically like saying one government, fully owned government parastatal, takes ownership of another parastatal because they do the same business.
July. Kama alivyozungumza waziri, Kenya Pipeline ni kampuni ambayo ina bilioni katika vitabu vyake, bilioni 150, sio milioni, bilioni 150. Na kwa bilioni 150 itakuwa ni rahisi zaidi sasa. Kwanza ikiwa watataka kuweka matanki, watu wakiwa wanaleta petroli zao, matanki yaweze kuweza kutumika pale kuweza kuweka petroli ya muda. Pili, kuweza kuweka gasi kwa muda katika maeneo yale pia vile vile. Na tatu, kutakuwa na kitengo cha kuweza kutengeza umeme.
Nao makanisa nchini leo yamezindua mikakati itakayotumika